بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Safar mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Al-Muntakhab min ahadith al-adab wal akhlaq, lifikia babu an-nasiha. An Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema: الدين النصيحة, dini ni nasiha. والنصح في اللغة معناه الخلوص. Na nush katika lugha maana yake ni kile kilichosafishika na kutakasika. Wa min maaniha huna, na katika maana yake hapa, iradatul khairi lilmansuhi lahu, ni kumtakia khairi yule unayemnasihi, kumtakia khairi yule unayemnasihi. Wa maana ad-din an-nasiha yani عماد الدين وقوامه النصيحة. Maana yake ni kuwa nguzo ya dini, na dini husimama katika msingi huu wa nasiha. Thumma qala, au masahaba wakamuuliza Mtume sallama, qulna liman, nasiha hiyo ni kwa nani? Qala lillahi. Na kwanza kabisa akataja nasaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi huwa nasaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? An-nasihatu lillah al-imanu bihi, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sihhatu al-i'tiqadi fi wahdaniyatihi, na itikadi kusihi katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana akawa na ikhlas. Wa ikhlasu niyya fi ibadatihi, na kumtakasiania Allah subhanahu wa ta'ala katika kumwabudu. Walqiyamu bi ta'atihi wajtinab ma'siyatihi, na kusimamisha jambo la taa, bimaana kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika yale aliyokuamrisha, na kujiepusha na maasiya na yale aliyokukataza. Hii ndio nasiha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukisikia an-nasihatu lillah, hii ndio maana yake, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na itikadi sahihi, kumtakasia Allah nia katika amali unazozifanya na ibada unazozifanya, kutekeleza yale aliyokuamrisha na kujiepusha na yale aliyokukataza. Hii ndio nasiha lillah. Walikitabihi, kataja la pili Mtume sallam nasaha kwa kitabu cha Allah azza wa jalla. An-nasihatu likitabillah, nasaha kwa kitabu cha Allah azza wa jalla. At-tasdiqu bihi, ni kusadikisha kitabu cha Allah azza wa jalla. Wa ta'allumuhu wa ta'limuhu wal 'amalu bima fihi, na kujifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ujue namna ya kusoma kitabu cha Allah, kadhalika ufahamu ujumbe aliyokuletea Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Kwa hivyo ujue kusoma lafdhi yake na ufahamu kile unachokisoma maana yake, na hii itakupelekea wewe kuizingatia na kuitendea kazi Qur'an. Wa ta'limuhu, na kuifundisha Qur'an, wal amalu bima fihi, na kutendea kazi yaliyomo ndani yake. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Hiki kitabu Allah subhanahu wa ta'ala amekiteremsha, kitabu ambacho kimejaa baraka ndani yake. Ni maneno ya Allah azza wa jalla, kina baraka. Na malengo ya kuteremshwa kitabu hiki liyadabbaru ayatihi, ili watu wapate kuzingatia aya zake, na kule kuzingatia ndiyo kutazaa kukitendea kazi kitabu cha Allah, kwa sababu huwezi kukitendea kazi kitu ambacho hukifahamu wala ukijui. Na leo ndio utaona kosa la wengi kati yetu sisi kuwa twaishi na umri wapita hatukifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatujui kuzungumzwa nini katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mmoja wetu lau kama ataletiwa barua kwa lugha asiyoielewa, mekwenda kwenye posta, boksi lake la posta, akichukua hivi barua ya Kichina, lakini ameandikiwa yeye, atatafuta mbinu yoyote ampate anayejua Kichina ili amtafsirie na mfanyie tarjama, ajue ile barua ya kusudia nini. Kwa nini mmeletewa hii barua? Mmeandikiwa mimi barua lakini kwa lugha siielewi. Kwa sababu aona kuna maslah atakayoyapata kwa yeye kufahamu pale, atakwenda mbio katika hilo. Lakini leo Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea risala. Allah khaliqus samawati wal ard ametuletea risala ili tuisome, tuizingatie, tuitendee kazi. Ni wangapi kati yetu sisi ambao wamejisumbua kutaka kujua amekusudia nini Allah subhanahu wa ta'ala katika sura fulani, Mbona hii aya yasomwa mimi siielewi? Kwani maana yake nini? Ama hiki kitabu kinteremshwa kwa maimamu tu? Kitabu kimeteremshwa kwa maimamu tu akisome, sio? Kama wewe ni maamuma, zipite kulia na kushoto, wala habari huna katika kukijua kitabu hiki. Kuna uwajibu kwa kila Muislamu kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyafahamu yaliyomo ndani yake ili ayatendee kazi. Leo mtu aweza kujisumbua katika ilmu ya kidunia, akatoka katika nchi yake akaenda katika nchi ya mbali, masafa marefu, maelfu ya kilomita, aenda kutafuta ilmu ya kazi anayotaka kuifanya. Atachukua miaka 4, miaka 6, wengine 10. Almuhim, akisharudi kwao, yale malengo yake aliyoyalenga ashayapata. Alhamdulillah, amesoma mpaka ameshika shahada yake. Kwa nini bidii kama hii tusiiweke katika dini yetu? Ikawa mtu atajisumbua katika kutaka kujua amekusudia nini Allah subhanahu wa ta'ala katika yale maneno aliyoyateremsha. Ni wajibu juu ya kila Muislamu anayejitakia khairi kufahamu hilo, ajue maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna ya kuyasoma, ayafahamu na ayatendee kazi. Na akitaka khairi zaidi awe atawafundisha watu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni nasiha kwa kitabu cha Allah azza wa jalla. Wali rasulihi, nasaha kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. An-nasihatu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam tasdiqu risalatihi wa ta'dhimuhu والانقياد لأمره واجتناب نهيه وإحياء سنته. نصيحة kwa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam ni kusadikisha utume wake mwanzo kabisa, na hii ndiyo shahada ya kushuhudia kuwa Mtume Muhammad sallama ni mjumbe wa Allah aliyetumilizwa kwa haki, na kumtukuza kwa mipaka ambayo sheria imekuwekea bila ya kupita mipaka, ukampa sifa ambazo ni za Allah azza wa jalla. Kwa hivyo utamtukuza Mtume sallam kwa mipaka ya kisheria. Walinqiyadu liamrihi, na kujisalimisha kwa amri alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajtinabu nahihi, na kujiepusha na makatazo aliyoyakataza. Wa ihya'u sunnatihi, na kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa mtu kweli ataka nasaha kwa Mtume sallam, basi mwanzo asadikishe utume wake na amadhimishe Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali na adhimishe amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anapoamrisha jambo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hatuna khiari isipokuwa kuifuata amri kama ile na kujisalimisha katika hukumu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuhuisha sunna zake. Wengi katika watu leo hawafahamu mengi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwa ewe Muislamu Ni sababu ya kuhuisha sunna za Mtume sallam na kufisha uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambao hakuja nao mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Kwa ukawa wewe ni mwenye kuwafundisha watu sunna ili zile sunna ziwe hai, baada ya kuwa bid'a zimetanda zikawa ni sababu ya kuua sunna za Mtume sallam, wewe kama mtu wa sunna uhuishe, na hii ni nasaha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala sallallahu alayhi wasallam wa lia'immati almuslimin. An-nasihatu lia'immati almuslimin, nasaha kwa viongozi wa Kiislamu. Ta'atuhum fil haqqi wa i'anatuhum alayhi, kuwatii katika haki na kuwasaidia katika haki. Wa jam'u al-kalimati alayhim والدعاء لهم وعدم الخروج عليهم, kukusanya kalima Waislamu, bimaana ukalingania katika umoja wa Waislamu chini ya kiongozi kama huyo, na kumuombea Mungu Allah subhanahu wa ta'ala amwafikishe katika kazi ambayo imemkabili ya uongozi, na kutotoka nje ya taa ya kiongozi. Hii ni nasaha kwa viongozi wa Kiislamu. Wa min jumlati a'immati almuslimin, na katika jumla ya viongozi wa Waislamu, al-ulama'u ar-rabbaniyun, wanawavyuoni walezi. Wanawavyuoni pia wahesabika ni viongozi wa Waislamu. Wa minan nasihati lahum, katika nasaha kwa wanawavyuoni, bathu ulumihim, kueneza ilmu zao, zile ilmu ambazo wamezifikisha katika huu umma, kuzieneza kwa watu. Hii ni katika nasaha kwa wanawavyuoni wetu. Kadhalika wanashru manaqibihim, na kueneza sifa zao mzuri. Wa ihsanu dhanni bihim, na kuwa na dhanna nzuri na wanawavyuoni wetu, kuwa na dhanna nzuri na wanawavyuoni wetu. Qala wa ammatihim, an-nasihatu li'ammati almuslimin, nasaha kwa waislamu wote kwa ujumla. Na nasaha kwa waislamu, ta'limuhum ma yanfa'uhum, kuwafundisha kile kinachowanufaisha. Wa kaffu al-adha anhum, na kuzuia udhia, usiwaudhi waislamu. Wa an yuhibba lahum ma yuhibbu li nafsihi, na awapendelee kile anachojipendelea nafsi yake. Hii ni nasaha kwa waislamu kwa ujumla. وعن جرير رضي الله عنه قال: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم. Nilichukua bai'a na ahadi, yasema huyu sahaba Jarir radhiyallahu anhu, nilichukua bai'a na ahadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kusimamisha swala, kutekeleza swala na kutoa zaka na nasaha kwa kila Muislamu, kumtolea nasaha kila Muislamu. Min fawaid alhadithain, awalan عظم شأن النصيحة وأنها عماد الدين وقوامه. Ukubwa wa jambo la nasaha na kuwa ndiyo nguzo ya hii dini, ndiyo msingi wa dini ya Uislamu, an-nasiha. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa Akaifunga dini yote katika nasiha, ad-dinu nasiha. ثانيا النصيحة لازمة على قدر الطاقة تبذل لكل مسلم. Nasaha humlazimu mtu kwa kadri ya vile atakavyoweza fikishiwa kila Muislamu nasaha kwa kadri ya vile mtu atakavyoweza. Kuwa Muislamu ambaye huwapendelea kheri Waislamu wenzake. Kama vile wewe wafahamu sunna, basi lingania watu katika sunna, uwe wawapendelea ile kheri ambayo wajipendelea nafsi yako. Kama vile wewe wajiepusha na uzushi katika dini, waelimishe watu kuhusu kujiepusha na uzushi katika dini, kwa sababu ni jambo ovu ambalo hulitaki wewe katika nafsi yako, basi usilipendelee liwepo kwa ndugu zako Waislamu. Wa hakadha. Thalithan, ad-dinu mahsurun ala au fi an-nasiha, dini imefungwa katika nasaha. Ad-dinu an-nasiha lianna min jumlati an-nasiha, kwa sababu katika jumla ya nasiha yaingia ndani yake ta'atu Allahi wa rasulihi wal imanu wal amalu bima warada fil kitabi was sunnati kama taqaddama. Ndani yake yaingia kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii mtume wake sallallahu alaihi wasallam, yaingia iman, yaingia kutendea kazi yale yaliyokuja katika Qur'ani na Sunna kama tulivyotaja huko nyuma. Ukitizama utakuta dini yote yaingia hapo, na ndio maana Mtume sallam akasema ad-dinu an-nasiha, kwa sababu dini yote yaingia katika nasaha. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. نسأل الله ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.